Kiungo mshambuliaji wa Yanga raia wa Ghana Bernard Morrison amerejea kikosini baada ya kutatua matatizo yake na uongozi pamoja na benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Morrison amerejeshwa kikosini na kutakiwa kutofanya kosa lolote ndani ya miezi mitatu na ataanza kutumikia kwenye mechi zijazo ndani ya Yanga. Morrison alikuwa nje ya kikosi hicho baada ya kwenda kwao Ghana kutatua matatizo yake ya kifamilia, ambapo baada ya kurejea aliingia kwenye mgogoro mzito na uongozi na kutakiwa kufidia malipo ya pesa kwa muda wote aliyozidisha baada ya kupewa ruhusa yake. Chanzo kutoka ndani ya Yanga kimeeleza kwamba tayari kocha Nabi amemruhusu Morrison kuungana na wenzake kwenye kikosi cha kwanza, ambapo wataanza kumtumia kwenye michezo ijayo, ila hatakiwi kuonyesha kosa la utovu wa nidhamu ndani ya miezi mitatu ijayo. Uongozi kwa sasa umeshajua namna ya kuwabana wachezaji watukutu, ambapo baada ya Morrison kuzidisha muda wa ruhusa aliyopewa kwenda kwao, ulimtaka alipe siku zote alizozidisha ambazo ni zaidi ya siku 14, jambo lililomfanya kocha na benchi la ufundi lote kumsimamisha kwenye kikosi cha kwanza. Tayari wamemalizana na kocha na sasa yupo kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu na Namungo, ambapo ametakiwa kubadilika na kutoonesha jambo lolote la utovu wa nidhamu ndani ya miezi mitatu. Kama akikiuka basi ataondolewa jumla kikosini, na hilo limetolewa na benchi la ufundi pamoja na uongozi, ilieleza taarifa hiyo.